Hekaheka za kumrithi gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho zimeshika kasi katika kaunti hiyo. Imebainika kuwa watu kadhaa wanamezea kiti hicho mate kwa tikiti ya chama cha ODM, ikitarajiwa kuwa mchujo utakuwa mkali. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Kipute cha ugavana kaunti ya Mombasa kinazidi kunoga, masuala yanayowasibu wapwani sasa yakianza kuangaziwa, huku wanaotafuta kiti hicho wakianza kuuza sera zao wazi. Mbunge wa Kisauni Ali Mbogo alizuru eneo la Mkomani, eneo bunge la Nyali, na kutaka swala la elimu kuangaziwa kwa kina ili kuboresha maisha ya wenyeji katika kaunti ya Mombasa.
Sicheze karata ya pata potea. Haya ni maisha yetu. Ugavana ni rais wa jimbo, tusibahatishe.
Elimu Mombasa na pwani kwa ujumla imeonekana kutelekezwa, taswira hii ambayo wengi wanadai kuwa imechangia kwa kuzorota kwa usalama katika maeneo ya Kisauni, Nyali na Likoni.
Whether they like it or not, it is our time. Wale wanafanya biashara ndogo ndogo wakaweza kufanya bila kusumbuliwa na vijana wahuni. Tunaelewana?
Suleiman Shahbal ambaye amejiunga na chama cha ODM hivi majuzi ameanza kuirai jamii ya Mijikenda kwa kutawaza kama mzee wa jamii hiyo na kujipigia debe.
Mimi nimesimama ugavana 2013, nikasimama ugavana 2017, na sasa 2022 nasimama tena ugavana, na nasimama kwa sababu naamini ni wajibu wetu sisi kufanya iwezekanavyo, kutumia nguvu zetu zote tujaribu tubadilishe huu mji, na mimi naamini tunaweza.
Katika kipindi cha miezi minne ijayo, ODM inatazamiwa kuandaa mchujo wa ugavana. Kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya ngome za ODM, huku wagombea kama vile naibu gavana William Kingi na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir wakitazamiwa kukabana koo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.